Kwa Biblia tutafungua pamoja Isaya
Taking it, you can open
chapter 54 ama Esaïe chapitre 54.
Isaiah 54,
Tutasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3.
verse 1 up to 3.
Tutasoma kwa Kifaransa.
I read in French.
Réjouis-toi, stérile, toi qui n'enfantes plus. Fais éclater ton allégresse et ta joie, toi qui n'as plus de douleur. Car les fils de la détresse, les fils de la délaissée seront plus nombreux que les fils de celle qui est mariée, dit l'Éternel. 2. Élargis l'espace de ta tente, qu'on déploie les couvertures de ta demeure. Ne retiens pas, allonge tes cordes et affermis tes pieux, car tu te répandras à droite et à gauche, ta postérité envahira les nations et peuplera les villes désertes. Tutafungua tena Waefeso sura 4,
Ephesians chapter 4,
tutasoma mstari wa 12 na mpaka 16.
verse 12 up to 16.
Waefeso sura 4 ama Ephesians chapter 4 verse 12 to 16. Pour le perfectionnement des saints en vue de l'œuvre du ministère et de l'édification du corps de Christ, jusqu'à ce que nous soyons tous parvenus à l'unité dans la foi et de la connaissance du Fils de Dieu, à l'état d'homme fait, à la mesure de la stature parfaite de Christ, afin que nous ne soyons plus des enfants flottants et emportés à tout vent de doctrine par la tromperie des hommes, par leur ruse dans les moyens de séduction, mais que, professant la vérité dans la charité, nous croissions à tous égards en celui qui est le chef, Christ. C'est de lui et grâce à tous les liens de son assistance que tout le corps bien coordonné et formant un solide assemblage tire son accroissement selon la force qui convient à chacune de ses parties et s'édifie lui-même dans la charité. Usome wa mwisho mbele tuendelee.
Last reading,
Luka sura 2.
Luke chapter 2.
Luka sura 2, hii passage tunaifahamu vizuri.
Luke 2. Know this verse very well.
Luka sura 2 mstari wa 52. Luc 2, 52.
Luke 2:52.
Et Jésus croissait en sagesse, en stature et en grâce devant Dieu et devant les hommes. Amen.
Amen.
Somo letu la leo
Our topic today
inasema hivi: Elargis l'espace de ta tente.
says, increase the space of your tent.
Elargis l'espace de ta tente.
Increase the space of your tent.
Wakati tunasoma Esaïe chapitre 54, verset ya kwanza inaanza kama prophétie,
We read Isaiah chapter 54. The first verse is like a prophecy.
inaanza kama promesse ambayo inasema mwanamke mwenye hazae
It starts like a promise. It says, a lady that who doesn't give birth
angeanza kuongeza nafasi yake, sababu baraka ya watoto inafika.
starts increasing her space because the blessing of children are coming.
Ninakuwa na swali ya kukuuliza.
I have a question for you.
Eske uko tayari kubyenye unakuwaka naombea kila siku?
Are you ready for what you ever pray for?
Zile masujet de prière zenye uko naombea, eske unakuwaka naomba na uko najitayarisha?
Those requests you ever pray for? Do you pray and preparing yourself?
Sababu baraka za Mungu wakati zinafika mara na mara zinakuwa kubwa kuliko jinsi tunajitayarisha.
Because the blessing of God come more than what we pray for.
Watu wengi wanapiga magoti, wanadumu ndani ya maombi na kufunga,
Many people are in prayer and fast,
lakini hawajitayarishe kupokea majibu ya Mungu.
but they don't prepare themselves to receive the answers from God.
Hawatayarishe nafasi kwenye majibu zinatokea.
Don't prepare the place where the blessing will go.
Bien-aimé, wakati mwandishi anatuambia tuelargir espace ya tente yetu,
When the text is telling us that we have to increase our tents,
ni tendo la imani.
it's an act of faith.
Bien-aimé, wakati haujaona mtoto, njoo wakati ya kutayarisha chumba ya mtoto, njoo wakati ya kutayarisha nguo za mtoto.
My beloved, when you have not yet seen a child, it's a time to prepare the house of the child. It's a time to prepare his clothes.
Hii ni tendo la imani.
That's an act of faith.
Kabla haujaona uzao wako, anza tayarisha urithi wa uzao wako.
If you have not yet seen your children, prepare their inheritance.
Kuna mengi tunayaombea,
We ever pray for a lot of things,
lakini hatujakuwa tayari kuyapokea.
but you are not yet ready to welcome it.
Il y a des prières qu'il ne faut pas prier si on n'est pas prêt à accommoder les résultats, si on n'est pas prêt à accommoder l'exaucement.
There are some prayers that you don't have to pray if you are not yet ready to prepare where it will come.
Na leo nataka kukuhimiza,
And today, I would like just to encourage you.
eske umepandisha niveau?
I increase your level.
Uko naomba Mungu akufanye millionnaire, eske umeanza kutayarisha mentalité ya wa millionnaire?
You pray God to make you a millionaire. Are you preparing a mentality for a millionaire?
Uko naomba Mungu akufanye mzazi, eske umeanza développer ile roho ya uvumilivu, roho ya kuchunga, roho ya uzazi?
You pray God to make you a parent. Are you preparing yourself to be patient?
Jeune garçon mwenye uko hapa, uko naomba Mungu akupatie mwanamke, eske umeanza kukomalisha ile roho ya kukua bwana?
Young man who are here, preparing, you are asking God to give you a wife. Are you preparing yourself for that?
Wadada wenye wako hapa, mko naomba Mungu awapatie wa bwana, eske mumeanza développer zile capacités za mwanamke wa Proverbe 31?
Ladies, you are praying for husband. Are you ready for those things in Proverbs 34, 31?
Uko naomba kazi, Mungu akupe kazi mu ONG, eske ushajifunza informatique?
You need a job in an NGO. Do you know computer science?
Unaambia Mungu, mimi niko réfugié, Mungu nipeleke Amerika, eske ushajua hata anglais?
You are praying God to take you to America. Do you know even English?
Mahubiri ya leo nataka kukuhimiza Mkristo wa MBC, pandisha niveau.
Members of MBC, you have to increase your level. You have to go higher.
Toka mu vitu vya chini chini, pandisha niveau.
Don't be just ordinary.
Ambia jirani yako pandisha niveau.
Go higher. Tell your neighbor, increase your level.
Na ungekuwa Kinshasa ungesema matisa niveau.
And if you're in Kinshasa, I could say Matisa Nivo.
Wakati tunakuwa Wakristo, wakati tunaokoka, kuna jambo ambayo
When we are Christians, when we are born again, there's something that
ningetaka ujifunze leo.
I'd like you to know today.
Kunakuwa niveau tatu ndani ya Ukristo.
There are three levels in Christianity.
Wakati unaokoka leo, kuna mengi ambayo haujafahamu, na tunaweza kukutraiter ama kukuita bébé spirituel.
When you're born again today, there are many things that you don't know yet. And we can call you.
Si mshaka sikia ile terme.
We can call like a Christian baby.
Manake ungali mchanga, ungali nahitaji maziwa ili ukomae,
You are so young. You need milk to raise.
ungali na besoin ya kuparticiper kuma classe za évangélisation, ma classe za orientation, juu ujue imani yenyewe umeingia ndani.
You need evangelism. You need orientation for you to understand your faith.
Ungali na mwendo wa kujifunza, ungali na vitu vyenye inaomba ujue ili ukomae.
You have a long way to go. How many things to know for you to.
Lakini wengi anaokoka leo, hajajifunza kitu, kesho déjà ishakuwa bishop evangelist.
But many people, they are born again today, doesn't know anything, and tomorrow he's a big bishop.
Juu ya nini? Juu anaonaka mavideo ku TikTok na anaanza imiter bale na haya juu hata doctrine ni nini.
Because he can see some videos on TikTok, just imitating when he doesn't know even the doctrine.
Bien-aimé, kamata muda ya kukomaa.
My beloved, take the time to.
Ungali bébé, kunya kwanza kumaziwa ili ukomae, na ukisha kuwa na nguvu njo watakupatia kuminofu na mifupa.
You're still a baby, so you need milk. So when you'll be strong, so you can get some bones to eat.
Bien-aimé, wengi
My beloved, many people,
malheureusement wanabaki wa bébé, na danger ya kubaki bébé, hawezi kuwa en mesure ya kujouir na bénédiction Tant que ungali bébé.
unfortunately, they just stay babies. And the danger to remain baby, You can't be able to rejoice from your blessings as long as you're still a baby.
Paulo anatuambia ndani ya Wagalatia sura 4 ya kwamba tant que murithi angali mchanga, angali bébé,
Paul is telling us in Galatians, as long as the one who is in charge of inheritance
iko traité sa esclave, haezi weza jouir na grâce zake zote, haezi weza jouir na avantage zake zote kama murithi tant que angali mineur.
will be treated like a slave. He cannot rejoice from his inheritance. My beloved, as long as you're still a baby, as long as you're still young,
Bien-aimé, tant que ungali bébé, tant que ungali mtoto, hawezi weza kucommander avec autorité. Tumekuwa najifunza autorité hizi semaines zenye zinapita. Hawezi weza kucommander, kuongoza avec autorité tant que ungali bébé.
you can't lead with authority as long as you are a baby.
Watu watatambua mara moja wakati unasimama unataka kuongea, maneno yenyewe unaongea, mwenendo wako, watu watatambua jinsi wewe ungali mtoto.
People will know that things will say, your behavior, people will discover that you are still a young.
Ukijitia kuongozi na ungali bébé, wakati watu watafanya makosa, hautakuwa na patience, utatomboka na kuwapiga mara moja,
When one's leadership, when you're still a baby, when people do wrong, you will not be patient. You will just beat people.
ama utaenda jifunga kukachumba, unalia, unatosha machozi,
Or you'll go just in a small room and you start crying.
sababu c'est normal pour un enfant de pleurnicher,
Because it's normal for a young boy to cry.
sababu c'est normal pour un enfant d'abandonner.
Because it's so normal for a young boy to leave.
Wakati vitu vinakuwa vigumu, mtoto anakimbia na abandonner, anaachilia, sababu hayadévelopper ile résistance, ile patience, ile discipline ya kuchungana na vitu hata kama vimekuwa vigumu.
When things are hard, the young boy can leave and can go out. Because he has not yet got the power to resist and to wait.
Wakati mtu angali mtoto iko ignorant, kuna vitu vingi ambavyo hayavijua bado.
When you're still young, you are ignorant. You don't know yet many things.
Bien-aimé, un chrétien ignorant, c'est un chrétien vaincu.
Ignorant Christian is that
Mkristo mwenye hajakuwa na ujuzi ni Mkristo mwenye ameshindwa kabisa, sababu manque ya information muulimwengu wa kiroho ni source ya échec.
if you are a Christian and you don't have knowledge, you are just going to fail.
Kunya maziwa ukomae, toka muubebe.
Drink milk for you to raise up. Don't stay young.
Na wakati Mkristo amekubali kukunya maziwa kutoka muubebe, anaendelea kukomaa, anajifunza neno la Mungu, anapitisha muda ndani ya maombi, anaanza kubadilishwa, anaanza kukomaa.
And when a Christian is ready to, when you are reading the Word of God, when you take your time in prayer, you start being transformed. You start growing up.
Ukiona mtoto mwenye iko na kunya maziwa iko na komaa, utaona jinsi mtoto anaanza kuwa transformé.
When you see a young boy,
Alikuwa hana meno, unaona meno inaanza tokea, mamiskle zinaanza kuwa nguvu, mtoto anaanza weza kusimama. Siku zinapita anaanza weza kukimbia, siku zinapita anaanza weza anza kusaidia hata wazazi.
when you see a young boy drinking milk, you will see transformation in his life. You see he start running and getting tooth and other things.
Na level ya pili ndani ya maisha ya Ukristo, ukishatoka kuubebe unageuka mwenye tunaita chrétien transformé,
In the second level, in our Christian life, when you're from childhood, you become a transformed Christian.
na yenye inaleta transformation mu maisha ya Mkristo.
And what brings transformation in a Christian's life,
Wakati unadécider kukomaa ndani ya neno la Mungu, wakati unadécider kujirenforcer mu maombi, wakati unadécider kutafuta présence ya Mungu, mule mu présence ya Mungu unaanza pata ndani transformation,
when you decide to grow up in the Word of God, when you force yourself, when you decide to look for the presence of God, in His presence you'll get transformation.
unaanza pata transformation.
You'll get transformation.
Paul anasema hivi: lorsque j'étais enfant, j'ai parlé comme un enfant, j'ai pensé comme un enfant, j'ai raisonné comme un enfant.
Paul is saying this, when I was young, I could say like a young. I could think like a young boy. I was thinking like a young boy.
Lorsque je suis devenu homme, j'ai aboli les choses de l'enfance.
When I got old, I left everything for childhood.
J'ai tué les choses, nimemaliza utoto na sasa nimeanza kutembea kama mkubwa.
I killed the things of childhood. I left the childhood behind. And now I'm walking like an old person.
Wakristo wapenzi, vitu viwili vitakusaidia kukomaa na kukuwa Mkristo ambaye iko transformé.
Two things will help you and you'll become a transformed Christian.
Ya kwanza ni neno la Mungu na ya pili ni maombi.
The first thing, the Word of God. The second thing is prayer.
Hawezi tembea bila hivi vitu viwili.
You can't walk without these two things.
Hawezi kuwa transformé bila hivi vitu viwili.
You can't be transformed without two things.
Neno la Mungu linakuingia na linageuza maisha yako.
The Word of God will transform your life.
Neno la Mungu
The Word of God
linageuza caractère yetu.
transforms our characters.
Neno la Mungu linageuza caractère yetu.
The Word of God transforms our character.
Tabia zetu zinachange.
Our behavior change.
Wanaanza tuona gizi, tunaanza badilika, tunaanza tafuta kukaribia ama kufanana na Kristo.
They can see us.
Sababu njo recommandation ambayo Paulo anatupatia mwa Efeso ambayo tumesoma, tunakuwa transformé ili tufanane kama Kristo. Modèle de référence yetu mu transformation yetu ya Kikristo ni kufanana na Kristo.
We are transformed by Jesus Christ, and our model is Jesus Christ. So we have to look like him.
Paulo anatuambia tena ndani ya Waroma 12 mstari wa 2, mais soyez transformés par le renouvellement de votre intelligence afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Ni kusema neno la Mungu wakati tunazoea kuingia ndani, inaleta transformation ya compréhension spirituelle yetu, inaleta renouvellement ya akili yetu.
When I used to read the Word of God, bring transformation for our comprehension, to renew our mind.
Ndio maana Paulo anasema wakati nilikuwa mtoto nilikuwa na waza sa mtoto, mais saa hii juu nimekomaa neno la Mungu, nimeanza waza sa mtu ambaye amekomaa ndani ya imani.
That's why Paul said, when I was young, I could think like a young boy. And now I'm old. I'm now thinking like an old person in faith.
Bien-aimé, ukomae.
And beloved, let us grow up.
Ukiona Mkristo mwenye haya badilishwa, manake angali bébé, haya komaa.
If you see a Christian without a change, that means he's not yet grown.
Malheureusement Wakristo wa vile wanakimbiaka mafundisho, na wakati anakimbia mafundisho hata komaa, sababu iko nakimbia chakula yenye ingelimukomalisha.
But many such Christians go out. Such Christians, they don't want to listen to the preaching, so they just go out.
Ukifanya juma na haukule, utakuwa ungali normal.
If you spend a week without eating, will you still be normal?
Bébé wako wa 2 semaines unaweza fanya une semaine na umpatie kumaziwa.
Your baby, your 2 weeks baby, can you spend just 2 weeks without giving him milk?
Sasa we uko na kwepa neno la Mungu kwa nini?
You are just escaping the word of God. Why?
Level ya tatu ndani ya njia ama mwendo wa Ukristo ni huyu Mkristo ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu.
The third level in our journey of Christianity, the Christian is full of Holy Ghost.
Bien-aimé, au-delà de la transformation,
A part of the transformation,
il faut tunafika ku niveau ya maisha yenye inavalide maneno yenye tunasikiaka kila siku.
you have to reach a level of life that confirm what you ever listen.
Il faut tunafika ku niveau ya mapreuve, na bila Roho Mtakatifu hawezi weza prouver que maneno yote yenye unajifunzaka ni kweli.
You have to reach that level of proof. And without the Holy Ghost, you can't prove everything you learn that is true.
Mkristo ambaye amebadilishwa, Mkristo ambaye anajazwa na Roho Mtakatifu anaelewa ya kwamba wakati tunasema Mungu anaponya, il a des preuves et il peut prouver que kweli Mungu anaponya.
A transformed Christian, a Christian who is filled of Holy Ghost, can understand that when we say that God heals, he has proof. And he can prove it.
Wakati tunasema Mungu anabadilisha, anakuwa na preuve ya kwamba ni kweli Mungu anabadilisha.
When we say that God transforms, he has the proof that God transforms.
Wakati tunasema Mungu anakata minyororo, Mungu analibere makati, tunajua ya kwamba ni kweli, na hii kitu unaweza kuidémontrer.
When we say that God breaks chains, God can liberate, and we can demonstrate it.
Roho Mtakatifu ndani yetu ni Mungu mzima ndani yetu, na Mungu mzima ndani yetu hapashwe bakia hivi.
Holy Ghost in us, full God in us. And God in us, he can't stay just down.
Il faut tumupatie espace afanye kazi, na pour que aweze kutufaire confiance,
We have to give him space to work. And for him to give us trust,
il faut tukuwe suffisamment transformé pour que atupatie confiance kufanya kazi pamoja na sisi.
we have to be enough fully transformed so he can give us trust, so he can work with us. My beloved, those who have received the Holy Ghost, they have become testify, the people who testify.
Bien-aimés, ceux qui ont reçu le Saint-Esprit sont devenus les témoins. Le Saint-Esprit survenant sur vous et vous serez mes témoins.
The Holy Ghost upon you, and you will be my messengers.
Manake wakati Mkristo amejaa Roho Mtakatifu, Mungu anaweza kukufaire confiance, kukutuma mshamba yake.
When a Christian is full of the Holy Ghost, God can give you trust, and he can put you in his camp.
Kukutuma mshamba yake uende fanya nini?
To put you in his camp to do what?
Guérir les malades, libérer les captifs,
To heal sick people, liberate slaves,
kufungua waliofungwa, kudélivrer waliokuwa na mashida, kutangaza injili kwa nguvu na upako.
liberate those who are in prison, to help those who are in trouble, to spread the gospel with Courage.
Il ne te fera jamais confiance kama hauko transformé.
Will not give you trust if you're not yet transformed.
Mkristo aliyekuwa transformé, maisha yake hayo yenyewe ni injili.
A transformed Christian, his life is just a message.
Maisha yake hayo yenyewe ni injili.
His life is an evangelism.
Maisha yake yeye mwenyewe ni mifano ambayo inaweza kuleta transformation. Témoignage yake hayo yenyewe ni message ambayo inaleta mabadiliko ndani ya community.
His life is a testimony that can bring transformation to community.
Bien-aimé, comment badilishwa ili Mungu akufaire confiance?
You have to grow up so God can trust you.
Comment ili Mungu akufaire confiance?
Grow up so God can trust you.
Hata kujaza kama hauyakuwa transformé, hata kutuma mshamba kama hauyabadilishwa.
Will not fill you with his Holy Ghost without transformation. He will not send you in his camp without transformation.
Amen.
Amen.
Na wakati tunasoma hizi texte tatu ambazo tulianza nazo, tunaweza kuhakikisha ya kwamba
I read these three texts, what we started with, and we can confirm that
Mungu anatamani sana
God likes so much
twende de gloire en gloire, tuendelee kupanda, tuendelee kupata promotion mu maisha yetu ya Ukristo.
for us to go higher and higher. For us to go higher and higher.
Mungu anatamani tutoke ku état ya ubébé,
God wants us to go from childhood,
tukomae na tubadilishwe tuwe mfano na tuingie kwa shamba yake.
for us to grow up and we can be example and we can go in his camp.
Dieu désire que nous puissions maximiser notre destinée sur la terre.
God wants us to maximize our destiny on earth.
Na hii instinct ya kutafuta better things, ya kutafuta kuimprove, ya kutafuta kuwa bora zaidi, ni instinct ambayo Mungu ameweka ndani ya kila Mkristo.
And that is for us to improve every day, for us to be better every day. Something that God has put in everyone's life.
Ndio maana wakati unakaa mahali ambapo hakuna maendeleo, haujisikie vizuri.
That's why when you sit somewhere where there is no development, you don't feel well.
Ukikuwa à l'aise mufasi kwenye munabakia tu hivi muendele yake hakukuwake vya mupya, kama uko à l'aise pale manake uko na shida.
If you are comfortable in a place that there is no development, that means you have a trouble.
Kama uko marié umeoa na kisha miaka 5 zinapita hauna mtoto na uko à l'aise, manake kuko shida.
You are married and spend 5 years without a child and you are comfortable. That means there is a problem.
Kama umeanza chantier mu miaka 10 haiishe, manake kuko shida.
You start building and 10 years without finishing.
Kama umeanza biashara mu miaka 2, miaka 3 biashara yako haiendeleake, manake kuko shida.
Start a business, 2 years in business and there is no improvement. That means there is a problem.
Kama mu maisha yako ungali tu ule bébé spirituel mwenye tulijuaka uliokokaka, mais ungali mu vitu vya watoto, maisha yako mungali shida.
If in your life you are still a young baby in Christianity, that means you have a problem in your life.
Bien-aimé, kunakuwa facteurs sita ambazo zinaonesha Mkristo mwenye iko satisfait, mwenye anapenda maendeleo, mwenye anapenda kukomaa, mwenye anapenda kuona vitu vikiendelea, vikiimprove maisha yake.
My beloved, there are five factors. There are five factors that show a Christian who needs the development in his life.
Na hizi facteur ni wakati unajisikia msécurité.
And these factors, it's when you feel secure.
Unajua kujisikia msécurité ni wakati unakuwa na amani ya roho.
When you feel secure, when you have peace of mind,
Wakati umefika ku niveau yenye roho yako iko muamani, hauogopake tena kifo, hauogopake tena kitu fulani mu maisha yako, sababu unajua na kutambua ya kwamba nimekomaa ku niveau ya kuelewa na kuamini ya kwamba mwenye iko ndani yangu iko nguvu kushinda aliye ndani ya dunia.
you have reached a level that your heart is in peace, you no longer fear death, you no longer fear anything in your life, because you know that grown up, I reach a level that I've understood that the one who is in me is stronger than I've trusted.
Nimekomaa ku niveau ya kuamini na kutangaza ya kwamba wakati Biblia inaniambia sitakufa, nitaishi na nitatangaza makubwa ya Mungu, nimeelewa ya kwamba hakuna kitu cha dunia ambacho kinaweza kuua mwili kenye kitaniogopesha. Bien-aimé, Yesu anatuambia usiogope kenye kinaua tu mwili, lakini utii na kuogopa ule mwenye iko na possibilité ya kuua mwili na roho.
My beloved, Jesus telling us that don't fear something that can kill only the body. There's something that can kill you, it can kill the body and the heart.
Facteur ya kwanza yenye ifai satisfaire Mukristo ni ile sécurité, ile paix du cœur yenye unakuwa huko kimya
The first factor, that peace of mind, that you're always calm
hata kama dunia yote iko natetemeka, unabaki unajua ya kwamba le Seigneur est mon berger, je ne manquerai de rien.
when things are trembling, you know that God is my shepherd and I will miss nothing.
Hata ndani ya vallée yenye watu wanakufa ndani kila siku, hata ndani ya busendo ninajua niko na kimya sababu ya Bwana wa mabwana.
In the valley of the death, I will not fear anything.
Facteur ya pili ambayo Inafaa Mkristo mwenye anataka na kutarajia maendeleo ndani ya maisha yake akuwe nayo
The second factor That make a Christian who needs the improvement in his life.
ni ile yenye nimeandika hapa, variété.
I wrote variety.
Variété ni kusema on aime tout ce qui est nouveau.
Means we like things which are new.
Kila siku tunapenda tuone kitu kipya, tunapenda kufanya hatua mpya pamoja na Bwana.
We like new things. We need new steps every day.
Usibaki tu pale kwenye ulikuwa jana, fanya hatua mpya kila siku.
Don't stay at the same level. Make a new step in your life.
Mu maisha yako muwe step ya maendeleo kila siku.
You need new steps for improvement.
Biblia inasema mon serviteur montera, mon serviteur s'élèvera.
The Bible says, my servant will go higher. My servant will go higher.
Biblia inatuencourage kwenda de gloire en gloire.
The Bible encourages us to go higher.
Bien-aimé, ukichokea tu pale ku niveau ya utoto yenye ulikuwa ndani, ni kusema hauko na komaa, ni kusema hakuna maendeleo mu maisha yako.
If you are tired at that level, that means you are not growing up. That means there is no development in your life.
Variété, diversité inakuwaka nayo ya muhimu sana.
The variety, diversity is so important.
Faut que les choses s'améliorent.
Things have to improve.
Il faut parfois vitu vimoya vyenye havinamo maendeleo vituchokeshe na vitukwaze ili tutafute vitu vilivyo bora.
Some ordinary things have to make us uncomfortable so you can look for things which bring development.
Ya tatu nimeandika hapa significance.
The third thing is significance.
Nimetia entre parenthèses VIP.
That means VIP.
Wakristo, wakati uko na komaa, jikaze ufike ku niveau yenye
Christians, when you are growing up, make sure that you reach a level
présence na identité yako inainspire heshima kwa watu.
your presence and your identity inspire honor and respect.
Wakati watu wanaona huduma yako, wakuheshimu na waheshimu baba yako aliye mbinguni.
When people see your ministry, they respect you and they respect your God who is in heaven.
Maisha yako imletee Mungu utukufu.
Your life has to bring to God glory.
Heshima yako hapa duniani imletee Mungu utukufu.
Your respect in the world has to bring to God glory.
Tafuta kuheshimisha Mungu mu vyote vyenye unafanya.
Look to respect God everything you do.
Na wakati unaheshimisha Mungu, wakati unarudishia Mungu utukufu, hizi sifa na wewe zinakurudilia, zinakufanya uwe VIP.
I want to honor God. When you honor God, that glory can come to you. That can make you VIP.
Bien-aimé, yengine facteur ni kupendwa ama upendo.
My beloved, another factor is to be loved or love.
Unajua kitu kibaya ambacho kinaweza tokea mtu mwii maisha ni kukua rejeté, kukua rejected.
And the bad thing that can happen to someone in this life is to be rejected.
Wakati mtu anakuwa rejeté, ni sentiment ambayo inatesa watu wengi.
When you're rejected, the feeling that can make people uncomfortable.
Ukiona leo dunia ya leo ngizi iko na fonctionner, watu wengi wako na shida.
If you see the world today, many people have problems.
Unaonaka mtu anatia kafoto ku Facebook ama ku Instagram, anaanza tirer satisfaction yake muhile hima j'aime, hima like, anasikia bien.
You can see someone posting a photo on social media. He can just be satisfied by those likes. He can feel just better.
Sa alitia foto, hakuna hata mtu mwenye alikaona, mwenye alikapenda, anakuwa nakarudia yako saa yote, anakuwa anasema sasa labda waonee kubyangu.
When he posts a picture and nobody saw it, and he can say that nobody sees me.
Na wengi wanagonjwa,
And some people can become ill.
wengi wanaishi maisha ya depression juu ya hii ma likes.
Some people are in depression because of these likes on social medias.
Bien-aimé, tutafute situation yenye tujisikie kupendwa.
My beloved, let's look for a situation that we feel loved.
Lakini acha niwashoke, mwi dunia hatutapataka upendo ya sawa na ya.
But let me shock you, this world will not get love.
Ndio maana baba yetu alikuwaka aleze kutuambia jinsi alipenda ulimwengu akajitoa juu kila mmoja asijipréoccupe na upendo ya dunia, asijipréoccupe na malikes za Facebook na Instagram, lakini ujipréoccupe na ile upendo yenye inakuletea uzima wa milele, sababu yeye aliyekupenda tangu zamani, hata bila kuhesabu dhambi zako, ile upendo inazidi upendo wote.
That's why our God was comfortable to tell us that he loved the world. He gave himself. That I don't have.
Mkristo anayetaka kuendelea anakumbuka kila siku ya kwamba ana baba aliyempenda, na hii upendo inakuletea satisfaction, inakuletea volonté ya kumpendeza kila siku.
My beloved, don't be just satisfied with these small likes on social medias. Be focused on the love that God shows, and you'll be satisfied.
Facteur ingine ya satisfaction ninaandika hapa kukomaa,
Another factor of satisfaction, I wrote to grow up,
kuprogresser ama kupata promotion.
progressing, or to get promoted.
Promotion.
Bien-aimé, nimeweza kuexplikia kwamba wakati unaokoka ungali bébé, lakini wakati unatumia maziwa unaanza kukomaa na unaweza kufika ku niveau ya kukula kanyama na kamifupa.
My beloved, I've explained to you that when you are born again, you are still a young boy. But once you drink milk, you can start growing up. And you can reach a level that you can eat meat and bones.
Ni kusema kuna ni logique kusema ukomae, uprogresse mu maisha.
That means it's logical for you to grow up, to progress in life.
Biblia inatuambia ndani ya Luka sura 2 mstari wa 52 ya kwamba Yesu aliendelea kukomaa
The Bible tells us in Luke, Jesus keep on growing up
ndani ya faveur, ndani ya grâce, mais aussi wanasema na kimwili aliendelea.
in favor, in grace, and even in body shape.
Ni kusema progression, kukomaa njo normal, kugrandir, kujidévelopper njo normal.
That means progression, growing up, that's normal. Growing up, development is normal.
Kwenye hakuna promotion manake kuko shida, kwenye hakuna kukomaa manake kuko shida.
When there is no promotion, there is a problem. When there is no improvement, that means there is a problem.
Bien-aimé, wakati hatuendelee tuko na problème, tutafute délivrance.
When we are not improving, we are not improving, we have a problem.
Wakati unafanya miaka fulani uko tu ku niveau moya, tafuta msaada,
You spend years at the same level, you need a help.
tafuta msaada, tafuta msaada.
You need a help. Need a help.
Facteur ya sita, acha niende haraka,
The 6 factors, let me go faster,
ni kuwa na maisha yenye nayokuwa na impact.
to have an impact life.
Wakati una contribue positivement kukanisa, wakati unakuwa mtu ambaye unajitoa kwa kazi ya Mungu,
When you contribute positively to church, when you devote yourself,
una créer impact, una créer impact.
you create an impact. You create an impact.
Mtu mwenyewe amekomaa, il faut ajiretrouve mukazi, il faut ajiretrouve mushamba, na wakati uko mshamba ndio unakuwa na impact, ukuwe na impact kwa maisha ya wengine, tumikia wengine.
Someone who has grown up has to be in work. He has to be in camp. And when we camp, so you can get impact. Impact people's life, work for others.
Na hii maneno tano, maneno sita ndani ya maisha yetu, wakati haionekani ndani ya maisha yetu, wakati haionekani ndani ya kanisa yetu, wakati haionekani ndani ya majamaa zetu, ni kusema tumestagner.
And these 5 words, 6 factors in our lives, when they are not seen in our lives, we are not seen in our church, we are not seen in our families, I mean we are just at the same level.
Kustagner ni kama vile hapa hivi wamemwanga mai, kisha ile mai haishuke, haiende, imebakia tu pale.
Staying at the same level, it's like we are pouring water. It's like pouring water somewhere.
Na unajua wakati mai imestagner fasi moya, inaanza
It doesn't move. When the water is in the same place, it can attract and attract mosquitoes,
attirer manini? Moustique, inaattirer mainzi, inaattirer maparasites.
bees, and it can attract bad things.
Bien-aimé, wakati ya uendelee unajiexpose kuma démon, unajiexpose kuma tentation, unajiexpose kuma attaques za shetani ambazo zitakufanya ubakie tu mwa ile siku.
When you're not improving, you just expose yourself to the attacks of Satan.
Iko sawa uko nasikia vile ninasema?
It's like you are not understanding what I'm saying.
Ninasema wakati ya uendelee unajiattirer malheur, unaattirer madémons, unaattirer maparasites mu maisha yako.
When you're not growing up, you attract bad luck, demons, attract parasites in your life.
Bien-aimé, mtu mubaya mwenye na kutafuta anapitaka na kuona iko pale, okay.
My beloved, the bad person is looking for you. He can pass by and can say, okay, he's there.
Anapita tena kesho, iko angali tu pale, anaenda.
He can say, he's still there, okay.
Sasa amekufanyizia plan ya mubaya, atakukutana tu pale.
When he has a bad plan for you, he'll find you there.
Mais wewe kama uko mu dynamique ya évolution, wenye biko na kutafutia kule hawatakupata.
But when you are dynamic, you are improving. Those who are looking for you will not find you.
Wenye wangana kutafutia mu deuxième primaire hawatakukutana hamo.
Those who are looking for you will not find you.
Il faut uprogresser.
You have to progress in your life.
Ingia mu maisha ya maendeleo.
You have to enter in a life of transformation.
Basi kutafutie kule nyuma, sababu akikukutana kule watakutesa.
They don't have to look for you there behind. Because they find you there, they will hurt you.
Kuwa mtu wa kuendelea, kuwa mtu ambaye iko nataka na kutamani sana kwenda mbele.
You have to be someone who improve. Or someone who like improvement.
Kuna watu walifanya macommentaires,
There's some people who comment.
wanasema hawa watu, wanasema ule pastor iko saa ni fou.
They say, these people, they say, that pastor is like a fool.
Aye, unaweza bomola kanisa ya kiana vile.
How can you destroy such beautiful church?
Bien aimé,
My beloved,
mie siko facile kusatisfaire.
I'm not easy to be satisfied.
Kama hakuna excellence siwezi kuwa satisfait.
There is no excellence, I can't be satisfied.
Kama hakuyakuwa vitu vilivyo bora, manake sijatosheka.
There is no things which are better, I cannot be satisfied.
Kila siku ninatafuta ubora.
Every day I look for improvements.
Ndio maana hawa watu ambao wanasema kwa nini tumebomoa kanisa iliyokuwa nzuri, majibu ni kwamba tunatafuta iliyo bora zaidi,
But those people who are saying that we have destroyed a beautiful church, we need a better one.
tunatafuta iliyo nzuri zaidi.
We are looking for a better one.
Na tunajua Mungu anakiweza.
And we know God is able to do it.
Donc zile foto zenye tumebomoa tuzigarde sama souvenir, lakini kwenye tunaenda nako ni kuzuri zaidi.
Those old pictures, just keep them like a remembrances. But where we are going just to the better place. Where we are going.
Amen.
Amen.
Wakristo wapenzi, wakati Mungu amekuahidia baraka fulani ndani ya maisha yako,
When God has promised you a promise in your life,
wakati kuna promese ambazo zimekuja ndani ya maisha yako,
when there are promises in your life,
jiandae kwa hizi baraka.
prepare yourself for those blessings.
Kuna siku Mungu ametuahidi ya kwamba ataongeza watu ndani ya kanisa letu.
There is a day that God promised us that He will bring many people.
Inabidi tuanze kunenepesha hema yetu, tuanze kuwatayarishia nafasi, wakati watafika wawe na nafasi.
We have to increase our tent. We have to prepare for them space. When they will come, they'll get space.
Ndio maana anatuambia elargis l'espace de ta tente.
That's why he's telling us, increase your space of your tent.
Bien-aimé, kuelargir espace ya tente yetu, kuongeza hema yetu
To enlarge your tent, to enlarge your tent
ni kukua na imani, ni kukua na imani, sababu bila imani hawezi ongeza, bila imani hawezi ongeza, bila imani hawezi jenga.
is to have faith. Is to have faith. Because without faith you can't increase. Without faith you can't enlarge. Without faith you can't build.
Ifaa ukuwe na imani ya kwamba Mungu atatuongeza, Mungu ataongeza hesabu yetu ili ujiingize mwa hii aventure.
You need faith for you to build. I will bring many people, so you have to increase your tent.
Kuelargir espace ya tente yetu ni kutayarisha roho zetu, ni kutayarisha projet mpya, ni kuongeza kapasite zetu kujifunza vitu vipya
To enlarge your tent is to prepare our hearts, is to prepare the new projects, is to increase our capacity to learn new things
par rapport na kile kitu ambacho Mungu anataka kufanya.
according to what God is preparing to do.
Ni kama vile huyu mwanamke ambaye walimwambia tafuta tu mavazi,
It's like this woman that for you just look for clothes.
wende kwa jirani ulombe mavazi.
Go to neighbors and ask for clothes.
Hakukuwa najua kantite gani ambayo atapata, lakini kwa imani alienda tu akatayarisha.
She know how many you get, but by faith she went and prepared.
Bien-aimé, kuelargir espace ya tente yetu ni kuabandonner mentalité ya limitation, ni kutoka muvibambazi ambavyo vilikuwa vimetufunga,
My beloved, we enlarge our tent is to leave the mentality of limitation, to leave all things that have locked us,
ni kubomoa vibambazi na kutafuta kwenda mbali na kutafuta kuendelea mbali, ni kubomoa na kumaliza mentalite ya woga
and to break chains, and to go ahead, and to go ahead. Is to destroy that mentality of fear.
na kudevelope mentalite ya imani ya kujua ya kwamba chochote ambacho Mungu ameahidi atakitimiza.
Develop a mentality of faith. And we have to develop a faith and mentality that everything that God promised, He has to accomplish it.
Wakristo wa MBC, tuongeze hema yetu.
Christians of MBC, let us enlarge our tent.
Wakristo wa MBC, tuongeze hema zetu.
Church of this, let's enlarge our tents.
Biblia inatuambia ndani ya Waefeso sura 4 mstari wa 13
The Bible tells us, Ephesians chapter 4, verse 13,
ya kwamba wandugu wapenzi,
that beloved,
standard ambayo tutakamata comme reference ni ile ya Yesu.
the standard that will take like a reference is Jesus,
Stature yetu ni excellence, perfection ya Yesu. Ni kusema take hatuyakuwa parfait sa Yesu.
the perfection of Jesus. As long as we are not yet perfect as Jesus,
Bien aimé, tant que hatuyakuwa parfait sa Yesu, tant que hatuyafikia kwa ile niveau ya excellence, manake tungali na deni ya kuimprove.
my beloved, as long as we are not yet perfect, we have not yet reached that level, as we have a depth of improving.
Ndio maana Biblia wanasema hivi juu ya wanaume, mari aimez vos femmes comme Christ.
The Bible says about men,
Ni kusema na mundoa tuko na devoir ya kuameliore kama wa Bwana.
men like your woman like Christ. Even in marriage,
Kila siku tujifunze systeme ya mpya ya kupenda wabibi yetu.
every day we have to get a new system of loving our wife.
Usikuwa nasema tu basi njoo mimi babangu alikuwa anapenda, njoo mimi batata yangu.
Because so like our, just learn new things.
Na wewe jifunze vya mpya. Kama ni vya maua na wewe vilete vya maua.
So about flowers, bring flowers.
Na wewe jifunze systeme za mpya.
Learn new things, new systems.
Anaambia wanawake, femme,
Woman,
soyez soumise.
be obedient.
Mjifunze ile soumission, ile femme vertueuse ya Proverbe 31.
Learn that's obedience. That woman in Proverbs 31.
Mjifunze kuimprove façon ya soumission.
Learn how to obey.
Waganda wanapiga magoti. Niliona video ya ba Nigeria wakati bwana anarudia bibi anakuwa anampokea na dance, ninasema Mungu wangu.
Ugandans can just kneel down. Nigerians, they can just welcome their husband with dance, and I was so happy.
Tuameliore, hakuna domaine hatuwezi jiameliore ndani.
We can develop in every area of our life.
Jeune, vijana mlio hapa, soyez des modèles, améliorez-vous.
Young man, youth who are here, be models. Improve yourselves.
Paulo iko naambia Timotheo, anasema que personne ne méprise ta jeunesse, mais sois un modèle pour tes fidèles.
Paul is telling Timothy that no one has to undermine you, but be a model. Be a model for your members.
Na kisha anapana liste, anasema en parole, en conduite, en amour, en foi et en pureté.
And he gives a list, and he says, in words, in behavior, in love, in faith, and in purity.
Jeune mwenye uko hapa, améliore communication yako, améliore ngizi unaongeaka, améliore intégrité yako.
Young man who is here, improve your communication skills. And work how you speak. Improve your integrity,
Anasema conduite, uko na matabia gani, mahabitude gani jeune?
your behavior. You have which behaviors? Which behavior do you have?
Est-ce que uko jeune discipliné?
Are you a disciplined young man?
Anasema en amour, est-ce que uko na compassion, unasikilianaka huruma?
In love, do you have compassion? Do you have compassion?
Est-ce que uko mtu mwenye uko tayari kukazi, ama uko jeune wa TikTok 0 heure mpaka 0 heure, na munyumba bakutumake tena, uko ku TikTok wanakuambia service, est-ce que uko tayari kusaidia?
Are you ready for work? Or just a young man, or a young man just of TikTok, even in the house, TikTok always. I tell you service, are you ready to help?
Tunaitaka hapa ba volontaire bakuye saidia kuvitu.
You can call volunteers here to help.
Ba jeune ngapi njo tunaonaka hapa?
How many youth you get here?
Jeune, fasi yako ni mkazi ya Mungu.
Young man, your space in just in presence of God.
Acha ni paraphrase Joe Grace, prophet Joe Grace alikuwa anasema resama, aseme vyenye viko à la mode ni bajene venye wanaombaka, ni bajene venye viko mkazi ya Mungu, ni bajene venye wanajifunza neno la Mungu.
Let me just say this. The prophet Grant said, he was saying that the new model is the youth who pray, the young man who can learn the word of God.
Kiburi iko démodé,
The proud is just
paresse iko démodé.
laziness, just old. It's an old youth, improve yourself.
Jeune, improve yourself. Et je peux ajouter, prédicateur, to improve prédication zetu.
And I can add this. Preacher, let us improve our preachings.
Tutoke mu makopie koleza. Uliona ka discours ka prophète fulani ku TikTok, naona katia mu mahubiri, kisha nakuya se leo ndabaua leo.
Then leave that copy and paste, copy and paste.
Abakanie mazabau jeune.
You have to leave that. Preacher, singers, let us improve our skills.
Waimbaji, tukomalishe talent zetu, tuongeze niveau, matisa niveau.
Increase your level.
Nitamaliza
I'm going to end
nikikupatia funguo 7 ambazo zitakupermettre uweze kuimprove maisha yako, ambazo zitakupermettre uelargir espace ya tente yako.
to give you 7 keys that can help you to improve your life, that will help you to enlarge your tent space.
Funguo ya kwanza ni ile yenye tunasema désir.
The first key is what we call desire.
Biblia inatuambia hivi, car tu te répandras à droite et à gauche, ta postérité envahira les nations et peuplera les villes désertes.
Bible tells us, because you go on left, your prosperity will overtake.
Wakati uko na promesse maisha yako, kuwa na désir ya kukutana na hii promesse, kuwa na désir ya kupokea matunda ya hii promesse wakati uko tayari.
When you have your promise, have that desire to meet that desire. Have that desire.
Papa, vitu visikufikie na hauko tayari.
Things have not to come to you when you are not yet ready.
Maopportunité zinabafikiaka na hamuko tayari.
You can get opportunities. You can get opportunities, and when you are not yet ready.
Bajene ngapi be basharate ma voyage juu tu hana passeport?
Youth, how many youth have just missed journeys?
Bababa ngapi basharate makazi juu ajue tu anglais?
Some people missed work just because of English.
Badada ngapi basharate makazi juu ajue hata informatique?
How many ladies have missed work because of informatics?
Mudomo, punguza mudomo, jifunze kazi.
Stop talking and start working. Learn working.
Haukosake mega ya TikTok na ya Instagram.
You never miss MBs on TikTok and Instagram.
Mais ile mega unaweza fanya makuru gratuit.
But with that MBs you can learn.
Kwa internet kuna yala makuru za bure.
On internet there are some free courses.
Leo unaweza jifunza kila kitu kenye unataka ku YouTube.
Today you can learn anything you want on YouTube.
Improve.
Improve.
Kwa na desire.
Have that desire.
Kwa na desire ya kujifunza.
Have that desire to learn.
Biblia inatuambia hivi, au reste frère, que tout ce qui est vrai, tout ce qui est honorable, tout ce qui est juste, tout ce qui est pur, tout ce qui est aimable, tout ce qui mérite l'approbation.
Bible tells us we remain brothers. Everything is
S'il y a quelque vertu et s'il y a quelque chose de louable, que cela occupe vos pensées.
Version nyingine wanasema ile ndio ikuwe désir ya roho zenu.
You have to have that desire.
Bien aimé, le désir c'est comme la faim.
The desire is like a hunger.
Désir iko kama vile njala.
Desire is like a hunger.
Wakati hauna tena njala, unafanya masiku na hauna appétit, hauko na kula, c'est probable que ukuwe en mauvaise santé.
When you are not having hunger, spend many days without eating, it's probably you are not well.
Wakati hauna tena njaa ya maombi, wakati hauna tena njaa ya neno la Mungu, wakati hauna tena njaa ya kukusanyika na wengine, bien aimé, uko en mauvaise santé.
When you no longer have the hunger of prayer, when you no longer have the hunger of word of God, when you no longer need to gather with other people, you are not well.
C'est probable que ukuwe hata mkwashiorkor spirituel.
Maybe having a kwashiorkor, spiritual kwashiorkor.
Kuwa na njaa ya kuimprove, kuwa na njaa ya maendeleo, kuwa na njaa ya kujiona ku level ingine.
You need that hunger to improve yourself. Have that desire to improve. Have that hunger to go higher.
Funguo ya pili yenye itakusaidia kuélargir tente zako,
The second key that will help you to enlarge your tent,
bien aimé, c'est avoir une perception équilibrée.
my beloved, is having a balanced perception.
Ni kukuwa na perception. Perception iko jinsi unavyoona vitu.
Perception. The way you see things.
Wale ambao walitukritikia aseme tunabomoa kanisa, wako na namna yao ya kuona vitu.
Those who were commenting that we destroy the church,
Wanaona kile wanasema sie tunatosheka, acha tufanye ingine santa hapa hivi.
they can say we are seeing that and we are okay with that.
Ndio maneno yenye Yesu alipiganaka nayo na wamitume.
It's what Jesus was fighting against.
Petro anawaambia Yesu, jinsi sie tuishaona, jinsi sie tuishaona Elia na Musa, sie tubakilie tu hapa.
Paul, Peter was saying, as we are seeing Elijah and Moses, let us stay here.
Tujenge hapa mahema, tubakie hapa, tusitokake tena.
Let us stay here tent, we can stay here, and we will not leave this place.
Mu vision ya Yesu hamuna stagnation.
The vision of Jesus, there is no stagnation.
Mu vision ya Yesu muko maendeleo.
There is improvement.
Kuna watu wengi anakuwaka amepata $1000 anasema basi manake sitatumikaka tena.
There's many people who can get 1,000 US dollar. They can say, I no longer work.
Anabakia pale anaanza kula leo kuku, kesho kuku, kesho yake mayai.
They can start eating chicken today, tomorrow eggs, and when
Sasa zinaisha anafika kwa mayai. Sasa mayai zinaisha anaanza kula bunga.
eggs end, he start eating posho, meat,
Unasema unakulaka nyama, nyama, kisha unafika ku mitoto ya nyama, kisha unafika ku chakula ya nyama.
then reach the child of the kids of meat, then food of meat.
Unasahau ngizi zitaisha.
You forget that that man can get over.
Hata ni 20,000 zitaisha.
Even if it's 20,000 US dollar, it can be over.
Hata ni 100,000 zitaisha.
Even if 100,000 US dollar, stay in dynamic of improvements.
Bakia mu dynamique ya improvement. Uko naona dunia Kwenye wengine wanaona kama opportunity, wao wanaona giza.
How are you seeing the world? Where people see opportunities, you see just darkness.
Kwenye wengine wanabarikiwaka, wao wanaona kolaana.
Others can see blessing, you see a curse.
We kila kitu ni negative.
For it, everything is negative.
Uko hai?
How are you?
Uko wapi?
Where are you coming from?
Change your mind.
Badilisha mawazo.
Change mentalité yako.
Change your mind.
Ingia mu dynamique ya improvement.
Enter the dynamic of change, of transformation, of improvement.
Le point ya mrefu acha niivuke.
That point so long, so let me jump it.
Tutairudilia siku nyingine.
We'll just go back to it next time.
Funguo ya tatu ni kukomaa ndani ya ujuzi.
The third key is to grow up in knowledge.
Grandir dans la connaissance.
Growing up in knowledge.
Wakorinto wa kwanza mstari wa sura 8 mstari wa 2.
1 Corinthians chapter 8 verse 2.
Biblia inasema si quelqu'un croit savoir, si quelqu'un croit savoir quelque chose, il n'a pas encore connu comme il faut connaître.
If you think you know, if you believe that you know something, that means you are not yet known. That you have to know.
Mtu akizani anajua, manake hayajua.
If you think you know, that means you don't know.
Papa, mama, usiwaze ushafika.
Man, woman, don't think you have reached.
Usiwaze wewe ndio unajua vyote.
Don't think you know everything.
Ni vya mingi vyenye haujue.
There are many things you don't know.
Kuwa na njaa ya kujua, kuwa na njaa ya kujifunza.
Have that hunger of knowing. Have that hunger of learning.
Tafuta ujuzi.
Look for knowledge.
Améliorer compétences zako.
Improve your skills.
Jifunze vitu vya mpya.
Learn new things.
Oh, mimi niko docteur, niko médecin.
For me, I'm a doctor.
Nilikuwa formé ku université d'Isaïe.
I've been trained in a University of Zaire.
Si tulikuwa bien formé kwa shi. Papa, maskanere za leo hazikukuwaka mu université d'Zaïre.
My dear, the scanners of today, do you think they were there?
Jifunze ya mpya.
Learn new things.
Leo kuko teknolojia za mpya zenye kama haujue kwa intelligence artificielle kuko kwenye hawezi tumika.
Today there are many technologies. If you don't know AI, you cannot work.
Improve.
Improve.
Funguo ya ine ni hekima.
The fourth key,
Kukomaa ndani ya hekima.
grow in Wisdom.
Biblia inatuambia heureux l'homme qui a trouvé la sagesse.
Better a man who has got wisdom.
Na tena anatuambia tutafute kununua hekima na tusiiuzishe, tusiiachilie.
Let's look for find wisdom, and you don't have to leave it out.
Hekima ama sagesse ni ile capacité ya kumettre en application hii connaissance yenye tumejifunza ku point 3.
Wisdom, that capacity to apply the knowledge you have learned.
Kila connaissance yote yenye umepata inabidi umuombe Mungu akupe hekima ya kutumia, sababu
Everything you have got out of knowledge. Pray God to give you the wisdom to apply.
kuactiver benediction zenye zinafichwa mwile connaissance yenye uko nayo inakubidi hekima.
To activate those blessings that you have in that knowledge, you need wisdom.
Kuna watu wengi wanajua vitu vingi, kuna watu wengi wanajaa na mathéories, wako na maformules zote za kugeuka watajiri, lakini kenye kinawakosea ni ile capacité ya kubiappliquer.
There are many people who know many things. Some people have many theories. They have all the formulas to become millionaires. But what they miss is that capacity to apply them.
Toka mu mathéories,
Go out from theories.
toka mu mathéories, jifunze kupratiquer.
Leave theories. Learn how to apply or to practice.
Funguo ya tano
The fifth key
ni diligence ama courage.
is courage.
Courage ni contraire ya paresse.
The courage, that's the contradiction of laziness.
Courage ni ile discipline yenye inapermettre uanze kutii matabia zenye zinakupeleka kuushindi.
It's the discipline that can allow you to obey those behaviors that can take you to development.
Bien-aimé, ukitafuta ushindi, ukitafuta kuwa bora, inakubidi uingie mu discipline yenye haina mo uvivu, yenye haina mo uzembe.
If you need development, if you need success, you need the discipline that doesn't have laziness. That doesn't have laziness.
Biblia inatuambia wazembe wanakuwa wako najijengea umasikini brique par brique.
Bible tells us that lazy people, they build for them poverty, bricks by bricks.
Si tu vois un homme habile dans son ouvrage, il se tient auprès des rois. Il ne se tient pas auprès des gens obscurs. Funguo ya sita, wakati unataka kuélargir tente yako, ni kukuwa na yenye tunaita des relations stratégiques.
The sixth key, when you want to enlarge your tent, you need strategic relations.
Relation stratégique ni kusema kuwa na uhusiano.
Strategical relations
Leo nina baencourager mkuwe na uhusiano wa maintérêts.
to encourage you to have relations with interests.
Ndakuwa rafiki yako juu ya nini?
How will I be your friend?
Nina kutosha yako nini?
Why will I be your friend? What do I get from you?
Bien-aimé, uko na marafiki 20.
My beloved, you have 20 friends,
Mais saa hii ukipata shida ya $10, hakuna hata mmoja anaweza kusaidia.
but if you are in trouble, just if you need just $10, nobody can help you.
Toka mwile shimo.
Go out from that relationship.
Toka mwile moto.
Go out from that fire.
Bien-aimé, kuliste ya barafiki bangu
My beloved, on his list of friends,
mwi majengo niko napiga tu simu, papa leo hakuna sima, niko na besoin ya sacs za sima.
Papa, I need cement.
Bon, acha nitume kwanza zeziko.
Let me send what I have.
Unaona mtu anakutumia 10 sacs. Ndio vile tuko najenga hapa.
Someone can send 10 sacks. That's how we are building here.
Kuwa na warafiki wenye wanaweza kuleta plus mu maisha.
Have friends that can bring more in your life.
Na wewe ukuwe rafiki mwenye unaweza leta plus mu maisha ya wengine.
And also be a friend that can bring a more thing in your life.
Usikuwe fardeau ku wengine.
Don't be just a luggage to others.
MBC, tusikuwe fardeau, tusikuwe mzigo ku maisha ya watu wengine.
MBC, you don't have to be luggage on other people.
Kuwa na valeur, développer valeur fulani. Ukuwe mtu wa maana.
Develop a skill. Develop a skill so you can be important.
Kuwa mtu wa maana. Kuwa mtu wa maana.
Develop a skill so you can be important.
Même Yesu,
Even Jesus.
watu walikuwa wanamfuata juu alikuwa anapana mikate.
People will follow him because he could give bread.
Watu walikuwa wanamfuata juu alikuwa anajua que nikigonjwa ataniponesha.
They were following him. If I get sick, he will heal me.
D'ailleurs,
And moreover,
wakati iko naita Petro na Andrea na Yohana,
when he's calling Peter and John, Andrew,
anawapatia déjà promesse, anawaambia munifuate, nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
he's giving them a promise. I'll make you fish of men.
Hii ni promotion yenye anawatilia mu maisha.
It's just a promotion.
Munatoka mu vya kulala mumai usiku na mchana, munafika mu place ya autorité mbele ya watu.
Okay? You live especially you sleep in water and you get honor in front of people.
Jientoure mzuri, bien aimé.
Surround yourself well.
Usikuwe tunaikala mu batu ba lugambo. Wewe burafiki tu yenye unapenda ni ya lugambo.
You just one relation, just stories.
Oh, leta kumasolo, leta kumasolo.
The stories.
Kisha munatetana mchana mzima.
So you can talk about people.
Hakuna hata maendeleo, hakuna hata projet mwenye mumeavancer hapo.
No project that you can talk about.
Toka mwile moto.
Leave those Friendships.
Funguo ya saba na tutamalizia pale.
The seventh key, we're going to stop there.
Biblia inatuambia ndani ya Hosea 12 mstari wa 14, anasema par un prophète l'Éternel fit monter Israël hors d'Égypte, et par un prophète Israël fut gardé.
Hosea 12, verse 14.
Funguo ya saba, c'est la voix prophétique.
The fifth key is the prophetic voice.
Neno ambayo tulisoma ilianza na unabii wa Isaya
The word we read started by a prophetic.
kusema kwamba mwanamke ambaye ni tasa, ambaye hana mtoto, aanze kupanua hema yake, aanze kufungua nafasi yake, sababu atakuwa na watoto wengi, na nasema posterite yake itaokipe ma ville desert.
The sterile wife who doesn't have any kid and start increasing his tent. Start increasing his tent. Because he'll have many children and his prosperity will overtake cities.
Ni kusema hii ahadi ya Abraham ilikuwa itajiaplike hapa, na pour que ijiaplike il faut territoire ikuwe imeongezeka.
That means the promise of Abraham to be applied there. And for it to happen, the tent has to be increased.
Neno ya unabii ni kwamba wewe na mimi tuna ahadi kutoka kwa Mungu, na ahadi hii haitaweza kutimilika kama hatujaanza kujitayarisha kwayo.
The word of prophecy that you and I will have a promise from God. And this promise, it will not be applied if you are not prepared for it.
Neno ya unabii imetoka juu yako.
The word of prophecy is now out for you.
Mungu amesema utabarikiwa.
God has told you you will be blessed.
Mungu amesema utainuliwa.
I said you will go higher.
Mungu anasema utaishi na utaona watoto wa watoto wako.
You will live and will see your children and grandchildren.
Mungu amesema utaishi.
I said you will live.
Mungu amesema wewe ni mbarikiwa.
You are blessed.
Lakini anza jitayarisha.
But start preparing yourself.
Anza jitayarisha.
Start preparing yourself.
Na ukumbuke ya kwamba kila wakati Mungu anataka kufanya jambo ndani ya maisha ya mtu,
And remember that whenever God wants to do something in your life, He sends His word.
anatuma neno lake. Ndiyo maana kama Mkristo wa MBC, kama vile mtumishi wa Mungu, sitachoka kuongeza ubora ndani ya maisha yangu.
That's why as a Christian of MBC, as a servant of God, I will not tire to put,
Sitachoka kuongeza ujuzi.
I will not tire to put knowledge.
Sitachoka kutafuta kitu kilicho bora mbele yangu, sababu ninajua ni hapo ndipo Bwana ananingoja, ni hapo ndipo ahadi za Bwana zinatimilika, ni hapo ndipo baraka zangu zinapatikana.
I will not tire to like better things. But I know where God is waiting for me. It's where the blessings of God are applied. Where the blessings are.
Mungu akubariki.
May God bless you.